Ndio tunaanza taarifa za KTN leo kwa guu baya siku ya leo baada ya watu sita kuuguza majeraha baada ya kuvamiwa na washukiwa wa genge la wahuni katika vijiji vitatu vya Malaha, Lugulu na Wenyiila katika kaunti ya Bungoma usiku wa kuamkia leo. Inaaminika genge hilo linawashambulia watu ambao ni mashahidi kwenye kesi ya mauaji ya Bungoma iliyotazamiwa kuanza leo na nyingine wiki ijayo. Kulingana na mwanahabari wetu ukanda wa magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi, mshukiwa mmoja mkuu amekamatwa na ameanza kuwasaidia polisi na uchunguzi.
Hali ya usalama katika kaunti ya Bungoma inaendelea kuzorota baada ya genge kuvamia vijiji vya Malaha, Lugulu na Wenyiila Webuye Mashariki usiku wa kuamkia leo na kuwajeruhi watu sita. Kulingana na raia, genge hilo lenye idadi ya wahuni kati ya 15 hadi 20 liliwavamia na kuwapora na kuwaumiza waathiriwa.
Walikuwa akiitana Kopilo, Kopilo, soja, soja. Sasa hiyo harakati wakanipiga.
Barabara imepita tu karibu, natoka na tochi inamulika kabisa, na mimi nauliza sauri kani hapa? Sijamaliza kusema namna hiyo, nasikia tu panga tap.
Baadhi ya waliojeruhiwa walikimbizwa hospitali kuu ya wilaya ya Webuye huku hali yao ikisemekana kuwa mahututi. Tulipofika katika hospitali hiyo, madaktari walikuwa kwenye heka heka za kuwahamisha majeruhi hadi katika hospitali kuu ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu zaidi. Mashambulizi haya yanajiri wakati boma la shahidi mkuu katika kesi ambayo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu katika kaunti ya Bungoma Bwana John Simiyu aliyeuawa kwa kukatwakatwa katika mashambulizi ya mwaka jana lilipovamiwa hiyo jana, huku genge hilo likiwa na nia ya kumwangamiza shahidi huyo.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu Human Rights Watch wametoa ripoti, na hiyo ripoti iko na mkononi mwa serikali wa implement, kwa maana ripoti inasema kuna wanasiasa waliohusika kwa haya maneno.
Ni eneo ambalo vilevile lilishuhudia mauaji ya kinyama ya mama na binti zake watatu wiki moja lililopita. Lakini licha ya matukio haya yote, viongozi kutoka eneo hilo wamenyamazia swala hili la utovu wa usalama.
Tuliwapigia kura watusaidie kuanzia kwa ulinzi, kwa sababu nakuwa mzima ndio hao wanatulinda. Sasa wakiua hivi watalinda nini?
Kweli hawatusaidii hata kidogo. Shida ikipatikana wanajaribu kuepa, kama vile hii kitu kitendo kimetendeka wakati wa matanga, kama mtu amekufa ndio wanakuja kupika siasa.
Katika ripoti ya shirika la Human Rights Watch iliyotolewa wiki jana na kuangazia mauaji kaunti za Bungoma na Busia mtawalia, hasa baada ya uchaguzi mkuu, wanasiasa na magenge walihusishwa na mauaji, huku ripoti ikipendekeza polisi kuwachukulia hatua.
KTN waliweza kutuonyesha vile hii kazi inapangwa hata mpaka Lake Victoria. Na maaskari polisi hawajafuatilia intelligence kujua hiyo ripoti ilifika namna gani. Mpaka wa leo hatujapata ripoti yoyote.
Hospitali zimebakia kuwa makazi ya wengi ambao wameshambuliwa na kujeruhiwa na magenge ya majambazi katika sehemu kadha katika kaunti ya Bungoma. Na wakati mashambulizi haya yanapozidi kuongezeka, raia wamebakia na swali moja. Je, viongozi wao wako wapi? Na mchango wao kwa kuimarisha hali ya usalama katika eneo lao ni upi? Nikiripotia KTN leo kutoka katika hospitali kuu ya wilaya ya Webuye, mimi ni Robert Wanyonyi.